Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye somo jingine ambalo lina kichwa cha somo kinachosema Millennium. Lakini amani ilikuwepo bustani ya Edeni. Simba alikuwa hawezi kumuuma mtu, nyoka hawezi kumuuma mtu. Wakati huo watu wote walikuwa wanakula matunda, chakula kilikuwa ni matunda. Wakati huo Mungu hajatoa maelekezo ya watu kula nyama. Na hapo maisha yalikuwa mazuri sana. Lakini baada ya uasi ule, ndugu zangu, utukufu wa Mungu wa Edeni ulipoondolewa, lakini mpango wa Mungu, kumbe wapendwa, Mungu mpango wake huwa haubadiliki. Bwana Yesu atusaidie sana. Somo langu hapo ulishike vizuri. Mpango wa Mungu huwa haubadiliki. Mungu akishaamua mpango wake basi ni ule. Kumbe anapotuletea miaka 1000 anataka kutuonyesha kwamba hivi ndivyo nilivyotaka muishi katika bustani ya Edeni. Hivi ndivyo nilivyotaka muishi katika bustani ya Edeni. Pamoja na kwamba duniani kuna shida hizi na hizi, kuna mateso, magonjwa, kuna vita, kuna usumbufu una huu. Wapendwa, wakati wa millennium kutakuwa hakuna vita, kutakuwa hakuna magonjwa, kutakuwa hakuna shida, itakuwepo amani isiyo ya kawaida. Haleluya. Ushahidi wake ni kwamba muda ungetosha ningekusimulia miaka 3.5 chini ilikuwa itakuwaje. 3.5 ya chini hapa ina maana mpinga Kristo nabii wa uongo ataanza kazi chini ya uongozi wa joka ambao ni utatu wa shetani. Tunajua huyu mfalme nabii wa uongo atasimamia maabudu Israel, atawaendea Israel, jamaa, sasa tunatakiwa tuabudu kama ilivyokuwa zamani. Na kweli watafanya hivyo, watafurahi kwamba wamepata kiongozi wa kuongoza. Na somo hili nimelizungumza wakati nazungumza habari za Gogu na Magogu na pamoja na vita ya Armageddon. Lakini narudia tena kueleza haya kwamba wakati nabii wa uongo ameenda kuwadanganya wale watu ili wafanye maabudu, sasa kumbe mpinga Kristo ambaye ni kwa mfano wa Roho Mtakatifu, maana ni shetani, atajifanya kusimamia serikali. Akisimamia serikali ina maana hakuna kuuza wala kununua, na ndipo hapo namba 666 itakuwa ikifanya kazi. Lakini tunaachana hiyo namba. Hii miaka 3.5 inapokaribia kuisha, huyu nabii wa uongo ataanza kutaka kuchinja najisi pale kwenye madhabahu ya hekalu la Israel. Wakati kwa Waisrael najisi haitaki kusogea pale. Watakaposhtuka, kwa nini unachinja sadaka ya namna hii, ndipo watakapomaka. Anasema sio sadaka tu kuchinja, lakini mimi ndio Mungu mwenyewe. Na Biblia inathibitisha katika kitabu cha Tesalonika kwamba anaposema Paulo kwa Tesalonika anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu linajiinua kwa kila kiachacho kuabudiwa, asomaye na afahamu. Chukizo la uharibifu ni yule asi, ni yule nabii wa uongo anapofika mahali anajiinua mwenyewe kwamba sasa yeye ndio Mungu. Hilo ndio chukizo la uharibifu. Na kwa chukizo hilo la uharibifu utakuwa ndio mwanzo wa kuwekwa wazi kwa vita ya Armageddon. Bwana Yesu atusaidie sana. Vita ya Armageddon itaanza kupigwa miaka 3.5 ya pili. Vita itachemka, vita itachemka. Yanayoendelea chini sina haja ya kuyasema. Habari ya namba na mateso mengine sina haja ya kuyasema. Lakini itaendelea miaka 3.5. Inapokaribia kuisha miaka 3.5 ya pili ili itimie 7, ndipo Bwana wa majeshi Yesu Kristo anakuja kushuka pamoja na watakatifu kuteremkia mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuja sasa, Biblia inasema kwamba mdomoni mwake Yohana alimuona, mdomoni mwake unatoka kama upanga, upanga unaokata kuwili, neno la Mungu. Na kwa neno hilo ndipo ataisimamisha vita ya Armageddon. Atasema vita stop, ni mwisho, na mara ile vita itakoma. Ameingia mwenyewe Bwana wa amani. Haleluya. Bwana wa amani atakuwa amefika mwenyewe. Ndugu zangu, niwaambieni hii, nikiangalia kuhusu vita ya Armageddon, ilianza chokochoko zake tangu mwaka 48 wakati Umoja wa Mataifa umetengenezwa na taifa la Israel kurudi kule Israel. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa mtini jifunzeni, mtini taifa la Israel. Sasa pale lilipokusanywa taifa la Israel, kuanzia pale makubaliano na mikataba mbali ya kutuliza vita ilianza, lakini haikufanikiwa kwa sababu hawakumshirikisha Bwana wa amani. Na kama hawakumshirikisha, basi vita zote unazoziona zinaendelea huko na huko mpaka hivi leo. Wapendwa, hiyo ni chokochoko ya vita Armageddon. Ni chokochoko ya vita Armageddon, lakini itakuja kulipuka na kuiva sawasawa pale ambapo yule nabii wa uongo atakapojiinua kwa kila kitu kuabudiwa, na ndipo vita itatulia. Kwa hiyo Bwana wa amani atatuliza vita na nchi, dunia yote itakuwa na amani. Sasa tuangalie hiyo amani itakuwaje, ndugu zangu, tuone amani hiyo itakuwaje. Hebu tuangalie kwanza katika Ufunuo Yohana sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema hivi: kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Hebu nikwambie kidogo kuhusu muda mchache. Atafungwa miaka 1000, na akifungwa miaka 1000, lakini inabidi afunguliwe muda mchache. Kumbe kabla haijaisha ile miaka ya millennium, wapendwa, nimeruka kutangulia mbele, baadaye nitarudi kusimulia nyuma. Itakapokaribia kufika muda wa mwisho wa ile millennium, shetani atafunguliwa. Atafunguliwa, atajiandaa kwa vita, atawadanganya watu. Ukiangalia katika Ezekiel 38 pale panasema, ole wako Gogu na Magogu, ole wako Gogu na Magogu, umepanda ngao na kigao, umeshika ngao na kigao kwenda kupiga kambi ya watakatifu ya Yerusalemu, Gogu na Magogu. Na hiyo ndio vita ambayo nilisema vita ya kwanza itakuwa ni Armageddon ambayo ni ya mwisho, lakini ya mwisho kabisa itakuwa ni Gogu na Magogu. Kwa hiyo atakusanya majeshi kwenda kupiga kambi ya watakatifu. Ukisikia kambi ya watakatifu wakati wote ni Yerusalemu, kwa sababu pale ndipo watakatifu tutakuwepo. Yesu Kristo atakuwa pale na sisi wote tutakuwa pale, tutakuwa tunatawala dunia tukitoka pale. Kwa hiyo atakusanya majeshi kwa ajili ya kwenda kupiga pale. Atakapokusanya hayo majeshi kwenda kupiga, Biblia inasema sehemu nyingine katika vitabu vya unabii kwamba damu itamwagika, damu itamwagika mpaka itafika penye mafuti. Mafuti ni magotini. Sehemu nyingine itakuwa ni hatari, vifaa vya kijeshi vitakuwa vingi. Ndugu zangu, mara nyingine tunapoona vita kama hizi zinaendelea za Urusi na Ukraine na vita zingine mbalimbali, huna haja ya kuwa na wasiwasi, lakini jambo kubwa ni kujiandaa, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba vita ya Armageddon hii chokochoko yake inaendelea, na hii nayo ni chokochoko la Armageddon, lakini haijawa wazi wapendwa, na haiwezi kuwa wazi mpaka kanisa liondoke, kwa sababu ndivyo Biblia imesema, na Mungu wetu sio mwongo. Lakini tunachotakiwa wewe ni kusimama katika utakatifu, kusimama katika utakatifu. Na nimewaambia watu juzi, nilikuwa nafundisha namba 666, wala usishtushwe na namba 666, namba ya kibinadamu 666, namba ya kibinadamu, namba 6. Nikazungumza kwa nini 6, lakini sio siku yangu leo kuzungumza haya. Lakini kwa jumla ni kwamba pale itapoanza chokochoko ile, niruke mbele kidogo ili baadaye nirudi nyuma, ni kwamba vita ile Armageddon itakapoanza, vurugu na mapambano, atakayeituliza na kuimaliza, oh haleluya, ni Yesu Kristo mwenyewe kwa upanga unaotoka kinywani mwake. Wapendwa, neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga. Ndio maana mimi nawaambia watu wa Kristo, Ukristo wetu usiwe wa kuwa na neno la Mungu ndani, lakini Ukristo wetu uwe wa kutoa neno. Haleluya. Tunapoliapply, tunapolitumia ndipo linafanya kazi. Neno la Mungu ukiwa nalo kichwani na mawazoni mwako haliwezi kuwa upanga bwana. Lakini tunaposhuhudia watu na kuambia watu habari za Kristo Yesu, basi huo ndio upanga. Hebu turudi nyuma sasa, tuende tukaangalie hali itakuwaje. Ndugu zangu, somo hili ili lieleweke vizuri, nitakwenda haraka haraka, lakini nitapiga piga juu juu kidogo, lakini ligawe mara tatu. Mara ya kwanza nitazungumza makusudi ya utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000, makusudi. Halafu ya pili nitazungumza hali ya maisha itakuwaje, lakini sehemu kidogo ambayo sitaizungumzia sana, vita ya Gogu na Magogu. Nitazungumza kidogo kuhusu Gogu na Magogu kwa kidogo sana, lakini kitu tunachotakiwa kuanza nacho nimesema makusudi. Wapendwa, makusudi ni haya. Makusudi ya millennium ni kutaka Mungu aonyeshe kwamba mpango wake huwa haubadiliki. Akishapanga kitu lazima kifanyike. Mwanadamu kuvuruga pale katika bustani ya Eden sio sababu, lakini anarudisha tena hali ile ambayo watu wataishi sasa, watakaa kwa amani, wataishi muda mrefu wa umri. Ardhi tutakuwa tunalima, italimwa ardhi, lakini hakuna kuweka mbolea. Kilima kidogo unavuna kiasi kikubwa sana. Kutakuwa hakuna wadudu waharibifu wala wanyama waharibifu. Simba hamuumi mtu wala tembo hawezi kumsumbua mwanadamu tena. Hata mtoto mdogo anaweza kuweka mkono ndani ya mdomo wa swira, nyoka mkali yule. Hicho hapo hapo itakuwa ni amani, amani kama ile iliyokuwa katika bustani ya Edeni. Hiyo ndio sababu kubwa sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura 3 tuone mstari wa 14, tuone ilikuwaje. Mwanzo 3:14. Tunachokiangalia hapa, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu Umeyafanya hayo? Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Ndugu zangu, uadui aliyoweka ni baada ya laana ile, lakini uadui unathibitika. Ukiteremka pale chini, kuna majibu yanaonekana kwamba wewe utamponda kisigino na yeye atakuponda kichwa. Wapendwa, katika ulimwengu wa roho shetani alishapondwa kichwa. Tendo la Kristo Yesu kuinuliwa Kalvari, jua likatiwa giza, akasema maneno saba ya msalabani akiwa ameshapigiliwa misumari pale, akakaa yule mkombozi wangu msalabani. Oh, jua limeshatiwa giza, anasema maneno yenye mamlaka. Niliagawa ile maneno, watu wakifuatilia somo langu, yale maneno anayasema kama Mungu. Akasema imekwisha, yani kazi iliyonileta duniani imekwisha. Biblia inasema kwamba hatimaye pale akaisalimu roho yake. Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wapendwa, nimesema mara nyingi kwamba kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo sio kama kifo nitakachokufa mimi na wewe. Yeye anasema mikononi mwako naiweka roho yangu, lakini hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kufa huku akisema maneno kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno mengi ya kueleza hapa kuhusu makusudi ya utawala huo haina umuhimu sana. Ilimradi tu ni kwamba cha kujua cha maana hapo ni kwamba anataka kuonyesha wanadamu kwamba mpango wake haubadiliki.